Mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbelenga mbelenga za kimichezo. Mbele yako ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu Sheikh Hamis Kabwe. Asalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam shehe wangu. Kwema?
Kwema mzima.
Mzima? Tupo kaka.
Tuanze hapa Sheikh Hamis Kabwe, masaa yaliyopita, masaa machache yaliyopita, naona viongozi wa kandanda hususan Young Africans na Wallace Karia walikuwa bungeni. Pengine kwa kile ambacho kinachoendelea hivi sasa, Young Africans misimamo yao na pia vile vile bodi ya ligi na rais wetu Wallace Karia, hichi kinachoendelea chini chini, pengine kuna vita ya kiongozi ambayo tunaiona hapa Hamis Kabwe, manake hawa wachezi sababu wa stoki mpaka leo wako wamefikisha mabungeni ile swala
Of course vita ya kiuongozi haiwezi kukosekana. Haiwezi kukosekana. Yaani hata kama ingekuwa vipi, Rais Karia lazima angekutana na hiyo vita ya kiuongozi. Sijui umeelewa vizuri eh? Lakini ukweli ni kwamba kwa hichi ambacho kinachoendelea kwa sasa hivi, unaona kabisa kuna hivyo viashiria kwamba kuna baadhi ya watu wamewaandaa watu wao, umeona kwa ajili ya kukaa pale kwenye kiti cha urais. Sasa tunatumia njia gani labda kuweza kushawishi jamii na nini ili iweze kuchukia uongozi uliokuwepo? Ni kutumia ule ushawishi wao wa timu, kwa sababu timu zetu ni kubwa, tuna mashabiki wengi na chama, kwa tuivuruge hii ligi, si unajua zile, tuvuruge hapa ili huyu ambaye yuko madarakani aonekane si lolote si chochote, hata kama ana mapungufu yake na hata kama ana mazuri yake, basi yale mazuri yake yafichwe. Si umeelewa vizuri eh?
na hichi ambacho kinachoendelea,
Na hichi ambacho kinachoendelea, umeelewa vizuri eh? Kuna hivyo viashiria, kwa sababu ukianza kufuatilia hii saga inavyoenda mpaka hapa ilipofika, unaona kabisa yani ni kama kuna mchezo fulani hivi, kuna upande unacheza. Umeelewa vizuri eh? Kwa sababu mimi siamini kama nchi hii kuna kiongozi anaweza akasimama pale TFF na bodi ya ligi akashindwa kuvipendelea vilabu vya Simba na Yanga.
wote wanapendelewa hawa.
Kaka, sijaona huyo kiongozi. Labda mimi peke yangu naweza nikakaa pale nikasema bwana hichi kiko hivi, na mimi vitanishinda, kwa sababu kuna ushawishi kutoka pia kwa watu wenye nguvu kwenye nchi hii.
Kwa Simba na Yanga ndio watutafuna Kabwe.
Yaani huo ndio uhalisia. Simba na Yanga ushawishi wao ni mkubwa. Kwa hiyo unaweza ukawalaumu uongozi wa Rais Karia, unaweza ukawalaumu akina Mzee Mgutu, akina Almas Kasongo, lakini vilabu ni vikubwa, vimeshindikana. Sijui umeelewa vizuri. Lakini mwisho wa siku pia kwa hao viongozi ambao wanapewa dhamana ya kuliongoza hili shirikisho, kuna muda inabidi wafanye maamuzi magumu. Yaani kwa mfano hili ambalo linaloendelea hivi sasa, si wampanga tarehe?
Nimepanga tarehe ya mechi
Watu hawataki kwenda uwanjani. Mnaenda timu ambayo itakayofika uwanjani mnawapa pointi 3 na alama 15. Alafu tuone sasa wale wengine watafanya nini.
point 3 na alama 15,
Mnawanyang'anya wale ambao hawajaja kwa kulingana na kanuni.
alafu mnawekea hawa
3 si wanachukua wale, 15 mnawakata wale kwa mujibu wa kanuni.
chukua Simba. Hilo linawezekana kwa jicho la nyama Kabwe,
Tunasemaje sasa? Yaani ili kutengeneza hiyo heshima, ili kutengeneza hiyo heshima ni lazima mamlaka ziwe zinafanya maamuzi hayo, ili hata siku nyingine hawa watu wasiweze kuwachezea. Lakini sasa unakuta wakitaka kufanya maamuzi hayo, unakuta kuna watu ambao wana nguvu kwenye hivi vilabu na wapo kwenye mamlaka za kiserikali, wako juu zaidi, wanaenda wanajaribu kushawishi yale maamuzi kutofanyika. Kwa kiasi kikubwa sana inawafanya hawa bodi ya ligi TFF kukosa makali juu ya hivi vilabu. Lakini kama ingekuwa kweli wana makali na hivi vilabu, brother, hapa tulipofika tusingefika. Umeelewa vizuri? Na hichi ambacho nachokiona hivi sasa, sijui hatuchezi hatuchezi hatuchezi, wala usingesikia.
usingekuwepo huku.
Yaani heshima ingekuwepo. Umeelewa vizuri eh? Heshima ingekuwepo. Lakini kwa sababu ndo hivyo, hivi vilabu vinabebwa bebwa, watu wana ushawishi, umeona ndio unakutana na haya mazingira ambayo yanaendelea mpaka hivi sasa. Kiukweli inaumiza sana. Mi Ni issue ambayo inaniumiza sana kwenye mpira wetu. Yaani laiti kama ningekuwa na nguvu yani ya kufutaga hivi vilabu vya urithi, mimi ningefuta kabisa kwenye ramani ya soka.
Viwili hivi vya urithi Simba na Yanga.
Mimi nakwambia ukweli yani, wanatuharibia sana mpira wetu yani. Yaani wanaharibu sana hivi vizazi. I wish siku moja watu wangeona huu ukweli yani. Umeona Kabisa yani.
Kwa hawa wanaharibu mpira wetu.
Yaani kuna vitu wanafanya vitu vya ajabu, vitu vya kipuuzi. Kwa mfano hichi kinachoendelea hichi. Kitu cha ajabu sana. Kanuni mnatengeneza nyinyi wenyewe. Hizo za kanuni pia mnazikataa. Bado nyinyi hao mnabebwa. Nyinyi hao tena mnageuka hambebwi, mnalalamikia wenzenu ambao pia mnabebwa nao pamoja. Hey, mbona ni michezo ya kuigiza ambayo mwisho wa siku haina maana yoyote. Si una vizuri?
Nimekuelewa vizuri Kabwe.
Hayo unasikia baadhi ya wachambuzi. Can you imagine? Mtu anasema eti hakuna kanuni iliyotumika. Sasa unajiuliza huyu anakaa kwenye media anafanya nini? Huyu kweli kasoma media ethics huyu? Huyu kasoma kweli journalism kweli vizuri huyu?
Labda Kabwe anagusia kughairishwa kwa mchezo ule.
Kaka, hiyo mara ya kwanza yenyewe ulivyoahirishwa huo mchezo, uliahirishwa kwa kanuni.
Ulivyoahirishwa mara ya kwanza.
Kanuni ya 34(1) 3 ipo, kwani haipo? Si jamani, si ipo. Hivi mimi nikikwambia nina mamlaka ya kufanya maamuzi kutokana na sababu ambazo naweza nikakubali na zikanishawishi. Nikifanya maamuzi hata kwa sababu ambayo wewe unaona haina msingi, wakati sheria mimi inanibeba kwa hicho ambacho nilichokifanya, wewe unaweza ukanipinga. Sasa bodi ya ligi wamepewa mamlaka ya kuhairisha ule mchezo kwa sababu wao ambazo wanaziona ni sahihi na zinawashawishi. Yaani wamepewa hiyo kanuni ipo, na hao hao Yanga walishiriki kuitunga
Hiyo hiyo kanuni ambayo sasa hivi wanalalamikia.
hiyo hiyo kanuni na hayo hayo maamuzi ambayo wanalalamikia. Hiyo kanuni ipo na wao walikuwa miongoni mwa watu ambao walishiriki kuitunga.
Sasa hivi wanaikataa.
Sasa hivi tena wanakwambia kuna upendeleo. Yaani wametoka sasa kwenye kanuni, wanasema kuna nini?
Kuna upendeleo.
Kuna upendeleo, kuna dhuluma. Dhuluma ipi? Wanakwambia zile sababu ambazo zimefanya siku ile ule mchezo ukahairishwa sio sababu nzito, hazina mashiko. Wewe ndio unapima sio sababu nzito, wakati mnaiweka ile kanuni na kuwapa mamlaka bodi ya ligi, hamkulifikiria hilo?
Wenye mamlaka wenyewe walishaona.
Yaani nyinyi sasa hamkulifikiria hilo kwamba mnawapa sasa hawa bodi ya ligi ili lungu sasa, alafu wewe tena unakuja baadaye, hizi sababu ambazo zimetajwa hapa na Simba hazina ushawishi. Unakaa kabisa kwenye media unazungumza hivyo wewe mchambuzi. Sasa haya basi, hazina ushawishi. Hii kanuni ilitengenezwa ya nini?
Ndio tunajiuliza tena hapo maswali mengine.
Kama haitoshi kilichotumika, yani ukiona ile sakata yote, unaona tarehe 8 kila kitu kilivyofanyika pale.
Iliyofanyika.
Kila kitu kilifanyika kwa mujibu wa nini? Wa kanuni.
Wa kanuni. Kila kitu kile.
Kila kitu kilichofanyika pale kilifanyika kwa mujibu wa kanuni. Nikuulize wewe, Young Africans wanagomea huu mchezo kutokucheza hiyo tarehe 15 kwa kanuni ipi?
Nisifahamu kama.
Ndio waliweka kifungu pale cha kanuni.
Hawajaweka kifungu chochote. Walitoa tu taarifa hawana imani na bodi ya ligi.
Kwa hiyo wao wanaendeshwa zaidi kihisia. Sio vizuri eh?
Labda wanaona kwa kuwa na kabla hiyo walitoa taarifa kwa upande wa pili wanapendelewa, labda kuna baadhi ya vitu walichukua aka connect dot hivyo.
Na kuna watu pia wanasahau. Yanga si walienda kasi na wakasema wanasubiri majibu ya kasi. Majibu yamekuja, hakuna kitu chochote walichokipata. Wamehama tena kutoka kusubiri majibu ya kasi, wamehamia kwamba bodi ya ligi hawana imani nao, ni wadhulumati na kadhalika. Wanataka nini hawa? Hawa wanataka nini?
Wanahamisha huku wanapeleka huku.
Yani hawaeleweki. Yani kuna muda mimi nafikiri bodi ya ligi na TFF hawakupaswa kabisa kusikiliza chochote. Ili walipaswa kufanya tu maamuzi afu tuone yani afu watu watafanya nini.
Almas Kasongo leo aliongea kwenye moja ya chombo cha habari, alikuwa anafanya interview. Alimnukuu, alisema kuwa Young Africans hawajapeleka barua rasmi bodi ya ligi kuwa Wamegomea mchezo, ila wanasema tu kwenye peji zao. Pengine hii tuweza kuchukua ni kama vile ni zile drama ambazo aliyosema Wallace Karia.
Sasa hiyo mimi watajua wenyewe kama ni drama, kama wataenda, kama watu waenda, watajua wenyewe. Mimi nilichokuwa nataka bodi ya ligi wapange tarehe ya mchezo, tuone mpira ukichezwa. Kaka, sisi tunachambua hapa ni kwa sababu ya huo mpira kuchezwa, au mashabiki wapo kwa ajili ya huo mpira kuchezwa, sio siasa za majitaka ambazo wanazituletea. Sijui umeelewa vizuri. Minzari hiyo tarehe ishapangwa. Sisi tunachotaka tuone mpira ukifanya nini, ukichezwa. Na kama kuna timu haijapeleka timu uwanjani, bodi ya ligi wasisite na wasipepese macho, wasing'ate masikio, wapeni alama 3 timu ilokuja, kata alama 15. Walalamike sijui watu wamependelewa, walalamike sijui watu wamefanya nini, sijui nini, achaneni nao.
Wakati
Kata alama 15, wape wale alama 3, maisha mengine. Haya masuala ya kuwa tunaanza kubembelezana bembelezana, kubebana bebana, kufanya nini, kubembelezana, ndio natufikisha hapa tulipofika ujue. Ipo siku mimi nakuhakikishia kuna timu itafanya tukio la ajabu hapa, alafu mtashindwa namna gani ya kulibeba hilo tukio.
kwa hichi ambacho kinachoendelea kubebana,
Kwa hichi ambacho kinachoendelea mimi nakuhakikishia. Si mla vizuri? Iwe bodi ya ligi walikosea mwanzoni kabisa, iwe wameshafanya makosa mengi hapa katikati ambayo mwisho wa siku hawa hawa walifunika kombe mwanaharamu apite. Na walifunika kombe mwanaharamu apite kwa sababu ya nini? Kwa sababu hata wao pia wamekuwa wakinufaika ya bodi ya ligi na TFF, wananufaika nayo.
wananufaika nao vizuri,
Hawa hata sanane hawajawahi kucheza hawa. KMC, JKT, Pamba Jiji wanacheza saa 8. Nani alishawahi kukaa chini akawasikiliza hawa Pamba Jiji?
walipaswa walalamike wao.
Championship huko kuna timu zinaonewa kishenzi. Nani alishawahi kukaa chini akasema anatetea maslahi ya mpira wetu? Kama watu sio kwamba wanatetea maslahi ya timu zao. Waache unafiki bwana.
Kabwe ikiwa Young Africans hatopeleka timu atakuwa ameiharibu ndoa yake yeye mwenyewe, manake asipopeleka timu alama 15 anakatwa, hata kwenye zile kwenye ubingwa tunamtoa kabisa, na ataweza kumaliza kwenye top 5 huko au 5 au 6, na akimaliza kwenye hilo wale wadhamini wote asilimia kubwa waliokuwa wameingia pale mkataba na Young Africans, manake watu wengi sana wanaoingia mkataba na hivi vilabu vikubwa ni kuona wanafanya vizuri kimataifa, kwenye sababu za kimataifa hata kuwepo. Kwa hiyo hii yote tuna connect kuwa atakuwa ameharibu ndoa yake mwenyewe Young Africans.
Of course, yani kwa mpira wetu, kwa sababu kuna mambo mengi ya hovyo hovyo yanaendelea, wala mimi sintoshangaa hata wakikata alama 15 wasipoenda kimataifa na bado wale wadhamini wakaendelea kuwepo. Kwa sababu wadhamini wanafuata nini? Wanafuata mileage, wanafuata ile brand na mtaji waliokuwa nao Young Africans wa mashabiki. Kwa hiyo wao inawezekana kweli wakapata hiyo hasara, lakini wakiangalia namna ambavyo Young Africans walivyokuwa na mashabiki wengi na wanapata hiyo promotion ya kutosha, inawezekana wakashawishika kuendelea kubaki kwenye klabu. Lakini kiuhalisia kama Yanga watafanya hivi, watakuwa hawatendei haki au wadhamini bila vizuri hasa ambao wamelenga kuuza bidhaa zao na brandi zao kimataifa, watakuwa hawatendei haki. Muone?
Sababu atakuwa anacheza ndani humu kama Namungo.
Sio nasema yani kama kuna watu waliwekeza fedha zao pale kwa ajili ya kujitangaza zaidi kimataifa, na wanajua kabisa Yanga ni timu bora, ina uwezo wa kufanya vizuri na kuchukua hata ubingwa na kushiriki mashindano ya CAF Champions League ama Confederation Cup, watakuwa hawatendei haki. Umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo kwangu mimi naamini kwa sababu mpira wetu umekuwa ukiendeshwa hovyo hovyo, umeona, na makampuni yamekubali tu mpira wetu kuendeshwa hivyo. Kuna baadhi ya makampuni huko nyuma yaishawahi kukataa upuuzi. Mfano kampuni ya Vodacom walikuwa wanaidhamini ligi yetu, na makampuni mengi yaishawahi kuja kudhamini ligi yetu, lakini walijitoa kwa sababu kuna mambo mengi yalikuwa yanaendelea ya ovyo ovyo.
Yeah, kwenye ligi yetu.
Watu wanakataa nembo ya mdhamini isiwekwe kwa sababu ni nyekundu, ibadilishwe rangi.
Badilisha rangi afu
Can you imagine? Hebu tuongee ukweli yani. Yaani unajua nchi imepitia mambo ya hovyo hii. Yaani watu wabadilishe rangi eti kwa sababu tu ya itikadi, kwamba eti hao wanavaa njano, kijani na nyeusi, afu hao wanavaa nyekundu, nyeupe.
nyekundu tu.
Na sometimes wanabadilisha blue mara sijui nini. Mambo ya ajabu, nonsense.
Mambo hayapo haya.
Ya ovyo kabisa. Umeelewa vizuri? Voda wakaonaga huo upuuzi wakajiamua kujiondokea zao kwenye ligi. Kwa hiyo sometimes tunawalilia hawa wadhamini na kuwahitaji kwa kuwapigia magoti, ila kuna muda tunawapoteza kwa sababu ya mambo ya kijinga. Na hii yote inatokana na kwamba viongozi wengi wana act kama mashabiki
Viongozi wengi
wa hivi vilabu, na hususan kwa mfano kwenye hili la Yanga, viongozi wengi wanaiongoza hii klabu kama mashabiki. Ukiangalia namna ambavyo walivyo, hata wale madogo, umeona, kuanzia afisa habari kuja mpaka sijui yule digital manager wao, wote angalia jinsi ambavyo wanavyoendea mambo. Utoto utoto kaka, uongozi ni hekima na busara. Uongozi hauendeshi tu na hisia za kishabiki, yani kwa sababu mashabiki wanataka hili na wewe unaripuka huko.
oh, hatuchezi
Yani mashabiki huko wanasema kufanya hivi na wewe, hapana. Watu wamekuamini ukae pale kwa sababu wanaamini wewe una uelewa mkubwa, una busara na unaweza ukaamua kitu ambacho hata hawa wengine wakikisikia na kukiona kinafanyika wanakifuata, kwa sababu zinakuwa zimetumika busara zaidi. Ndio maana wachagua watu wachache wakawapa dhamana ya kuongoza hiyo klabu. Kama ingekuwa ni hivyo, wasingewapa dhamana nyinyi watu wachache kuiongoza hiyo klabu, wangekuwa wanaongoza basi yote sasa hiyo klabu, kwa sababu kama mnapata maamuzi ya hawa watu wengi ambao muda mwingine hawa watu wanaendeshwa na hisia za kishabiki, wao hawaoni ukweli, wao zaidi wanajua bwana, sisi tunatakiwa tufanye hichi, tupate hichi, hata kama hakipo sawa, wao wanataka kukipata hivyo hivyo.
hiyo klabu,
Wasingewapa hiyo dhamana ya kuongoza. Kwa kwangu mimi, viongozi wa Yanga wanapaswa kujitathmini kwenye eneo hilo. Hawapaswi kuendeshwa na hisia za mashabiki au wanachama kabisa.
hawapaswi kuendesha na ile
Hao ambao wanajinasibu sisi ndio wanachama, sisi ndio klabu yetu, ndio Yanga yetu.
ndio Yanga yetu.
Shabikieni, shaurini vitu vya maana. Sio mnaongea ongea tu ili mradi tu vitu ambavyo havina msingi wowote, unaongea tu. Shauri vitu vya maana. Wenzetu bro, watu dunia sasa hivi ipo kiganjani. Kuna digital platforms nyingi, watu waangalie. Mashabiki wenzetu wamekuwa wakishauri vitu vya msingi vya maana. Unaona mtu akiwa anazungumza unaona, huyu ni shabiki wa timu fulani. Anazungumza critical things. Hazungumzi tu kwa sababu ni shabiki oya oya tu, ameshashiba zake huko makande, ameshashiba zake miogo mikavu, anakuja tucheze. Hapana. Mtu anazungumza critical things na anashauri, unasema da, huyu anazungumza vizuri zaidi
Na anajenga pia
na anajenga hoja za msingi. Yaani hazungumzi tu ili mradi anazungumza, anajenga hoja za msingi, anatengeneza hoja mpaka anasema yes, yupo sahihi huyu. Na pale ambapo wanapohitaji kukosoa, wanakosoa. Wanakosoa critical things, kwa maana kwamba mtu anakosoa kitu ambacho hichi bwana kinaenda kuisaidia club. Na mtu akitoa ushauri anashauri kitu ambacho hawawi mashabiki chawa. Unajua shida ya Tanzania kumekuwa kuna mashabiki chawa.
ambao wapo
Yaani wao uongozi ukosee, timu yao ikosee, yani wao hawakubaliani, yani wao yani wako, yani wanaona ni sawa tu, hawakosoi, hawafanyi nini. Hao ni mashabiki chawa ambao tumewazalisha hivi sasa kwenye mpira wetu. Ni hatari, hao ni sumu, ni nyoka.
sumu mbaya sana,
Kama ilivyokuwa kwa wachambuzi wanasema kuna baadhi ya wachambuzi ni machawa na wanatumika. Ndivyo ilivyo hivi sasa kwenye mpira wetu. Tumezalisha kizazi cha mashabiki chawa, kishenzi yani.
ambao kazi yao ni kuongea tu.
Yaani wao kusifia tu, kuongea tu, hata kama vitu vya kijinga wao ni kusifia tu, ni kuongea. Yaani wao hawakosoi uongozi. Bwana hapa mmekosea mbona? Mbona kuna hichi?
Hamna hicho.
Hawahoji. Hata kwenye mikutano yao, fuatilia mikutano yao mikuu ya klabu. Hawahoji critical things za kusema kwamba yaani nakuwapa changamoto au viongozi. Hawahoji, wakiambiwa ndio. Ili mashabiki chawa tumewatengeneza kwenye mpira wetu kabisa.
Wengi sana.
Kwa hiyo hata ile ambalo linatokea lazima wao watakuwa tu upande wao na hawatohoji chochote, na hata nyinyi mkizungumza vitu ambavyo ni vya msingi wao wataona hamna maana. Na ndio maana mimi nikashauri, inawezekana Yanga wakawa na hoja, lakini hoja yao ni iko kwenye timing mbaya. Umeelewa vizuri? Timing yao ni mbaya.
Watulize, watulie. Msimu huu tumebakiza mechi chache tu. Tumalize msimu, upigwe mdahalo kwa wadau wa soka, wadau wa soka.
Mdahalo wa mashabiki
Sijui vizuri. Kuna ile room ya bodi ya ligi wanawachaga wadau watoe maoni kuhusiana na kanuni na nini nini kifanyike na kadhalika. Ziweke kanuni heavy. Na naomba isisikike milio siku akibanwa hawa hivi vilabu vikubwa. Sio
upande wote ule.
kaka, yani isitumike busara. Siwataki busara, isitumike.
Ni kanuni, sheria.
Uone hapa, uone kama kuna watu watakaa hapa. Watalia tena.
Milio itasikika tena kama.
Ubabe nini? Kaka, huwezi kumridhisha kila mtu. Rais Karia na uongozi wake, kwa sababu bado wako madarakani, wafanye kazi yao. Kaka, kumridhisha binadamu mwenye macho mawili, mwenye akili ni kazi sana, ni ngumu mno.
Ni ngumu sana.
Kwa hiyo hichi anachokipitia ni moja kati ya changamoto za kiuongozi. Afanye kazi yake. Kama kuna mapungufu, yes, yapo, tutakosoa, na mazuri aliyofanya sisi tutasifia, na tunaamini kuna eneo kweli bodi ya ligi wana matatizo mengi ambayo mwisho wa siku sisi tumeyasema na wao pia wanakuwaga hawataki, lakini huo ndio ukweli. Lakini mwisho wa siku kwa hichi ambacho wanachokipigania Yanga sio kwa ajili ya klabu yao, sio kwa ajili ya mpira,
Sio kwa ajili ya kutetea soka kama anavyosema.
kwa ajili ya mpira, ya maslahi yao binafsi. Huo ndio uhalisia. Na kwenye hili kaka, Yanga watanichukia, yani wanichukia wafanye nini?
Kuna hili Kabwe.
Sitosimama nao hata kidogo. Nitasimama nao kwenye mambo mengine yote, lakini kwenye hili hapana, nakataa.
Unanyoosha.